Au
Hatuwezi tambua mpaka tuangalie ndani.
basi tafadhali tuweze kumalizia shairi hili kabisa kutoka kwa ndugu yetu huyo Muhammad.
Asante.
Karibu sana.
Ilahi Mola Jalali, Mola ulomsifika, nisaidie kwa hili mjao linonifika, laniumiza akili na mwili kudhoofika. KIDEGE changu kizuri mikononi kimetoka. KIDEGE kusema kweli ni kizuri kwa hakika, KIDEGE kina mwili na umbo linavutika. KIDEGE kwa kila hali nyumbani nilikiweka. KIDEGE changu kizuri mikononi kimetoka. KIDEGE kanifedhuli hizani ana mashaka, KIDEGE kanitabili kesho yake yataruka. KIDEGE utaniili kumbe ni kweli hakika. KIDEGE changu kizuri mikononi kimetoka. KIDEGE yake asili ni chekechea hakika, sibatamsi akili topeni anayeruka. KIDEGE ana mwili hendi akipeperuka. KIDEGE changu kizuri mikononi kimetoka. KIDEGE najua hili huenda walimteka, KIDEGE yake akili karogwa akarogeka. KIDEGE we ufadhili kwa nguvu bila kutaka. KIDEGE changu kizuri mikononi kimetoka. KIDEGE mefika mbali ili mwengine kuweka, KIDEGE bei ni kali hata susuni kifika. KIDEGE huyu mkali zogo na kurukaruka. KIDEGE changu kizuri mikononi kimetoka. KIDEGE ni wa awali hakuwa nayo mashaka, KIDEGE likula wali hata mihogo kipika. KIDEGE huyu asali ndo chakula humshika. KIDEGE changu kizuri mikononi kimetoka. KIDEGE Bwana Ali, hata wewe Bwana Beka, KIDEGE kama ni kweli ni nyinyi mumemteka. KIDEGE kwa tendo hili mashaka yatawafika. Mikononi kimetoka KIDEGE changu kizuri. KIDEGE mughani ghali na watu zikusikika, KIDEGE munikubali mara ya mwanzo nafika. KIDEGE hodi ya kweli kwenu niliyoiweka. KIDEGE changu kizuri mikononi kimetoka.
KIDEGE changu kizuri mikononi kimetoka. Naam, ya Al-Nur FM, ya Al-Nur FM. Ni shairi zuri tamu kutoka kwa ndugu yetu Muhammad Khamis Songoro, vikunguni Chake Chake Pemba, anasema KIDEGE.
KIDEGE.
Bila shaka Ustaz Omar umesikia.
Nimesikia KIDEGE.
Umesikia na Mughani, bila shaka kila msikilizaji ambaye kwa muda huu anaitegea Radio Nur FM bila shaka amesikia shairi hili la ndugu yetu Muhammad Khamis Songoro.
Amesikia na amefahamu. Muhammad Khamis Songoro na KIDEGE chake cha kizuri.
Na KIDEGE chake kizuri anasema. KIDEGE chake kizuri anasema mikononi kimetoka. Kimemtoka mikononi kabisa.
Na Sijui kitarudi lini mikononi mwake.
Ndio hapo mtihani sasa.
Hakichagui mihogo, wali, kinapeleka tu.
Mihogo. Naam. Kinapeleka tu kidege hichi.
Si kama wale ambao wana vyakula maalum kakupa tabu.
Naam.
Sio wale.
Yoyote yani katika malisho atakayompelekea yote yeye anakula.
Anakula tu.
Na hawa ni mzuri wa kufuga hawa
Ndio ndege wazuri hao.
kuliko yule ndege anayechagua chakula
Na pengine vyakula vyake basi ni vile vya gharama, inakuwa shida wakati mwingine kupatikana.
za gharama inakuwa sana sana. Kwa hivyo huyu yeye hajali mihogo, tama, mchele, chochote kile hachagui.
Ewa. Kama na kitoweo hachagui, kama labda pengine apendelee sana nyama au kuku, hata madagaa ya kuosha, makavu, kukata vichwa, kidege kinakula.
Kibua kabisa. Tazama ali amepoteza kidege cha thamani kweli kweli, cha kupigiwa mfano kweli kweli, kidege kizuri kwa kufuga.
Kwa hiyo ndege mzuri sana bila shaka. Basi labda amsake kwa ufupi, Kapunda akampata, kwa sababu hapa
Amsake. Pengine kuna mtu kamwonea uchoyo, kaona kwamba kidege chake kizuri hakichagui kula, bora akihadae.
akihadae na kikakubali kuhadaika kidege kikaenda kule. Sababu mwenyewe akasema katika ubeti wa 8, kidege bwana Ali, hata wewe bwana Beka, kidege kama ni kweli ni nyinyi mumemteka.
Ndio
Kwa hiyo mwenyewe ana wasiwasi na hawa watu wa bwana Beka na bwana Ali.
wasiwasi sana kwamba wamemrubuni huyo.
Kidege kwa tendo hili mashaka yatawafika, kidege changu kizuri mikononi kimetoka.
Asema hakubali kwa tendo alilolifanya mzee Beka na bwana Ali, tawafika mashaka.
Hakubali. Na bwana Ali yatawafika mashaka. Sasa sijui ni mashaka gani. Na huyu pia watunzi ni mtunzi mpya naye pia, kama alivyosema katika beti yake ya mwisho hapa, kidege mughanighali na watunzi kusikika, kidege munikubali mara ya mwanzo nafika, kidege hodi ya kweli kwenu niliyoiweka, kidege changu kizuri mikononi kimetoka.
Naam, basi hadi hapa.